Kazi yako nimeshaimaliza tayari. Naomba nipatie 100,000 yangu. Nataka nijiandae niende nyumbani.
Mbona haraka hivyo? Kazi bado haijaisha.
Haijaisha? Kivipi yani?
Mimi nilikuacha kwanza ukaoge, yani kuna wenzangu wanahitaji burudani yako.
Wenzako?
Ndio, sio kirahisi hivyo.
Umepatwa na nini? Alafu kwa nini nakupigia simu hupatikani? Na umechelewa sana. Ni nje ya makubaliano yetu. Shida nini?
Tofa, napitia magumu mno. Na nahisi maisha yangu yanazidi kuwa mabaya. Leo nimefanyiwa kitendo cha ukatili mno.
Hawa, mimi nakujua vizuri sana. Ushaanza kuniletea hadithi za sungura na fisi ambazo nilikuwa nazisikia shule ya msingi. Sitaki wa upumbavu. Mimi ni mtu mzima na unaijua akili yangu vizuri.
Hilo ndo tatizo lako. Unajiangalia wewe tu na hujali kuhusu mimi. Hujui napitia maumivu kiasi gani.
Hebu acha mambo yako ya kipumbavu. Kuchelewa kwako huko naamini utakuwa umepiga hela nyingi. Hebu niambie, ziko wapi hizo pesa?
Babangu, mtazama utu wangu basi. Niangalie. Naumia. Tofa, mimi nimebakwa. Mwanaume niloelewana naye kaniletea watu zaidi ya watano na watu wameniingilia tena kwa kunilazimisha.
Hawa, naomba unisamehe mpenzi. Wewe ndo mama yangu, wewe ndo kila kitu kwangu, na unanisaidia mambo mengi sana. Na nilijua leo itakuwa siku ya furaha kwa sababu nilifanikiwa kumrudisha mtoto mikononi kwa mama yake. Mama yake alinipa pesa. Kwa hiyo yangekuwa amefanyika haya mapema, nisingekuruhusu uende. Nisamehe sana mpenzi. Ngoja niende kwa daktari nikuchukulie dawa. Pole mama.
Tamika,
Yes, baby.
hakika nimefurahi sana Na sikutarajia hivi, kwani ulikuwa ukiniumiza sana kichwa mami. Kwenye usingizi wangu haunitoki, yaani nikilala tu nikisinzia, unanijia ndotoni mama. Kiukweli nakupenda sana.
Asante Kidali. Kidali, hivi hauna mpenzi mwingine kweli? Maana umenivutia sana siku ya leo. Mimi sipendi mapenzi ya kushare, na ndio maana umenikuta niko single. Sipendi kabisa mapenzi ya kushare.
Wow. Toka nimetoka kijijini kuja mjini kutafuta maisha, sijawahi kuwa na mahusiano kabisa.
Hivi huko kijijini ulikotoka, haujaacha mke wala mpenzi?
Hapana, sijawahi kuwa na mpenzi wala mke, nilikuwa naishi mwenyewe tu.
Kidali, hapa mjini unafanya kazi gani?
Mimi
Nani anapiga?
achana naye ni msumbufu tu.
Pokea simu Kidali. Leo ndo kwanza penzi letu linaanza. Usije ukalitia dosari.
Halo,
Nimekumisi sana, yaani usiku huu hapa mimi nakuwaza wewe tu hapa katika akili yangu. Nimekumbuka vitu vingi kutoka kwako.
asante sana. Na vipi, wanaendeleaje huko kijijini, hususan mdogo wangu?
Wanaendelea vyema tu.
Na vipi kuhusu kilimo huko, mmevuna safari hii?
Mpenzi wangu, huu sio muda sahihi wa kuongea kuhusu kilimo. Inabidi tuongee kuhusu mimi na wewe, tuongee kuhusu jambo letu la mapenzi kati yangu mimi na wewe. Alafu nataka kuja mjini.
Basi sawa, nadhani kesho nitakupigia ili niweze kuzungumza na wazazi.
Kidali, unatambua fika kuwa nakupenda. Ni kiss basi.
Usiku mwema eh? Usiku mwema.
Kidali, Kidali.
Ni simu ya nyumbani.
Eh, nyumbani kule alikuwa ananisalimia.
Nakupenda sana Kidali.
Love you too.
Thank you.
Pole mpenzi.
Asante.
Nimezungumza na daktari, kaniambia hiyo dawa itakusaidia. Na kufika asubuhi hutosikia tena maumivu.
Ni sawa, ila nilikuwa naomba tuachane na haya maisha. Nimechoka na haya maisha ya kudangadanga. Naomba tuishi kama watu wengine. Alafu nilikuwa naomba kujua una mpango gani na mimi?
Nakuelewa. Nina mpango mzuri tu. Tunafanya hivi ili mradi tuje kuwa na pesa baadaye. Na ndio maana unaona mimi naingia huku na tapeli huku. Acha kwa sasa tudange. Lakini kwa tatizo hili kuna kitu nimejifunza. Sitoruhusu tena uende kudanga kwa hawa puzi puzi hawa waganga njaa ambao wanakuwa wanakusumbua tu na kukuchafua. Nitajitahidi kukutafutia matajiri Na wale mabosi mabosi ambao kwa wenyewe hawatumii muda mwingi kwenye kufikiria mapenzi. Wao wanawaza sana pesa. Kwa hiyo wakiona mwanamke wanamtamani, wanamtumia, na wala sio watu wa kuchosha. Kidogo tu na unapata pesa nyingi. Sio hawa mbwa kachoka kula chuma. Mimi nataka nikutafutie watu wanaoendana. Tupige pesa, tufanye maisha. Kwa sababu haya maisha bila pesa ni sawa stori za bunuasi tu. Mimi najitahidi kutafuta pesa kutapeli, na wewe jitahidi huko kudanga. Ulichopewa na Mungu kitumie vizuri ili tupate pesa bwana. Usijali mpenzi. Kwenye maisha ukitaka kufanikiwa na ukitaka kuwa tajiri, lazima kwanza upitie magumu. Hakuna maisha rahisi. Kwa hiyo tusikate tamaa. Na kingine, tukipata pesa kwa umri wetu bado tule bata, tupate kusimulia baadaye tulikuwa watu wa aina gani. Hata wajukuu zetu tukiwapata baadaye wanajua babu alikuwa ni mtu wa ng'ambo. Vumilia mpenzi.
Unajiona uko sawa? Vipi? Mbona unaweweseka sana?
Ndoto. Nimeota tena ile ndoto.
Ni kupigwa risasi au ile ndoto yako?
Ndio. Ndio ile ile ndoto yangu. Lakini kwa safari hii imekuja kivingine. Nimeota mpaka wanakuja hadi usoni kwangu na wakiniambia pokea, pokea, na huku wakiwa wamejifunika vitu vyeusi na vyeupe usoni. Naogopa, nawaza sijui ndio kifo changu kitakavyokuwa.
Pumzika. Hiyo ni ndoto tu, utakuwa sawa.
Ona wanangu sina maisha, mwezenu sina maisha. Ona masela sina maisha, mwezenu sina maisha. Maisha yangu kutafuta maisha, maisha yangu kuzisaka maisha.
Naona siku zinazidi kwenda, naomba kodi yangu.
Kiukweli babangu sijakaa vizuri siku mbili tatu hizi, lakini ndani ya hizi siku nitakupatia pesa yako. Kwa hiyo naomba uwe mvumilivu kidogo.
Nimekuvumilia sana Bwana Tofa, nakupa siku mbili, nahitaji kodi yangu.
Mimi nadhani tusifike mbali baba. Nimekaa nyumba yako muda mrefu sana. Hapa tu mambo yangu hayakuwa sawa, lakini nakuahidi nitakupatia pesa yako yote.
Ukienda tofauti, na hakikisha nitafungia vitu vyako vyote ndani ya nyumba yangu. Baada ya hapo nakufungulia mashtaka. Ukiachana na swala la kodi, wapangaji wenzako wanalalamika, unaleta wauni hapa kwangu.
Baba, unajua binadamu hatufanani. Labda wenzangu wananionea wivu ambavyo mimi nimejaliwa kuwa na marafiki wengi, alafu wanashindwa kufuatilia maisha yao, wanafuatilia maisha yangu. Labda kwa sababu mimi nakula vizuri, naishi vizuri, napata kila kitu kwa wakati ninachotaka. Lakini watu wanaokuja hapa ni watu wema tu, watu wanaohitaji msaada. Kuna vitu niwafundishe. Usiwasikilize watu baba, nisikilize mimi, nimekupatia pesa yako. Lakini sisi wapangaji huwa tunawazalishiana maneno ili tuonekane wabaya. Kuna muda mwingine labda walikuwa hawana hata pesa ya kukulipa kodi, wakaamua kuletea maneno. Mimi ni mtu mzuri tu, ni mtu mwema sana baba yangu.
Sawa, ndani ya siku mbili nahitaji kodi yangu.
Sawa.
Ona wanangu sina maisha, mwezenu sina maisha. Ona masela sina maisha, Mwenzenu sina maisha, maisha yangu kutafuta maisha, maisha yangu kuzisaka maisha, maisha yangu kutafuta maisha, maisha yangu kuzisaka maisha.
Halo.
Halo, habari.
Ah, una shida gani?
Mimi naitwa Mbwela. Samani, naongea na Tofa.
Kwa mfano ningekuwa mimi ulitaka kusema nini?
Nimepewa ujumbe na mama. Nimeambiwa kwamba wewe umemsaidia mtoto wangu kwa sababu mtoto wangu alikuwa anaumwa sana na amekupa pesa, lakini mimi binafsi kutokana na moyo ambao niko nao na furaha niliyokuwa nayo, umemsaidia mtoto wangu, natamani nikuongeze kiasi cha pesa iwe kama zawadi tu.
Ah, kumbe wewe ni mimi bwana. Ah, mimi ni Tofa. Ah, ni mganga mashuhuri sana ambaye siwezi kushindwa kwa jambo lolote lile. Ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia kuangalia wakati ujao na uliopita. Kama hata mtu anakufa kesho, mimi nina uwezo wa kuona. Bila shaka unataka kunitumia pesa yangu aliyoniambia mama yako.
Nitume kwa namba hii.
Ah.
Basi sawa, ila pia kuna tatizo kidogo. Mimi nipo kijijini huku na huku kijijini nina mtoto wangu mwingine, kwa sababu nimezaa sehemu tofauti tofauti. Huko nilikuwa na mke ambaye nimezaa naye huyo mtoto ambaye wewe umemtibia, na huku kijijini pia nina mke ambaye nimezaa naye mtoto, lakini huyu mtoto naye pia anasumbuliwa, anaumwa na wameumwa siku moja yeye na huyo mwenzake, lakini nashangaa mwenzake amepona, umeweza kumtibia amepona, lakini huyu mimi nimehangaika huku hajapona mpaka leo na anapata shida sana. Hivyo naomba unisaidie mtaalamu, naomba na huyu mtoto wangu wa huku pia na yeye umsaidie apone.
Ah. Hata ninavyoona hapo kuna kitu ambacho kimekukuta wewe pamoja na familia yako. Kuna pigo ambalo mmepigwa linaitwa pigo la maisha. Nahisi kama kuna kitu ulikifanya. Kwa hiyo inawezekana kukutibia. Naweza nikatibu kama nilivyomtibu huyu mwanao. Niko vizuri sana, lakini kunahitajika pesa.
Niko tayari kutumia kiasi chochote cha pesa ili mradi tu uweze kunisaidia mtoto wangu aweze kupona pia. Na kama kutakuwa na uwezekano, basi nikutumie nauli uje huku kijijini, uje umsaidie mtoto wangu.
Mimi kuja kijijini siwezi kwa sababu itakuwa gharama kubwa mno, ila unaweza ukaja wewe mjini, alafu nikakupa tu hizo dawa na ukamtibia mwanao na akapona kabisa. Gharama inayohitajika ni milioni 4 ili mwanao aweze kupona.
Mtaalamu, samani, milioni 4 ni nyingi sana. Hebu jaribu basi kunipunguzia kidogo.
Sasa chagua mwenyewe, mali ulizokuwa nazo uendelee kuziona au uendelee kumuona mwanao akiwa hai. Kwa hiyo ni jukumu lako. Ukitaka uuza shamba, nipatie hiyo pesa.
Basi sawa, haina shida, nitajitahidi mtaalamu niweze kuipata hiyo pesa na nitakuja.
Haya.
Sawa, asante, nashukuru sana.
Heshima pesa, umli namba, hatukiwa dogo tapewa shikamo, ndo maana na kesha kuzisakama.
Mkuu, niko hapa.
Mwenzio yuko wapi?
Yupo nje hapo.
Nendeni mkanitafutie Tofa. Hakikisheni mnamleta akiwa hai.
Sawa mkuu.
Heshima pesa, umli namba.
Ndio kama hivyo nilivyokuambia mdogo wangu, inaniuma sana, na kinachoniumiza zaidi, sielewi ni jinsi gani nitaweza kuishi bila Tofa. Nampenda sana Tofa.
Lakini niishe kukuambia kwamba Tofa sio mwanaume ambaye unatakiwa kuwa naye wewe. Hana msaada wowote kwako na kwetu sisi kama familia, hana msaada wowote.
Unamng'ang'ania wa nini? Hivi kwa tukio kubwa ambalo umefanyiwa, na kama utapata maradhi, huoni kama yeye ndo atakuwa sababu ya hili?
Naelewa mdogo wangu, kwa hili tukio lilotokea ndio limenifanya nijue kuwa Tofa sio mwanaume sahihi kwangu, na bora tu niachane naye, lakini
Lakini nini?
najikuta nashindwa mimi kuachana naye.
Mume wangu, mbona umerudi mapema? Wakulima hujawakuta?
Nimepata taarifa njema.
Taarifa gani hizo?
Nimeongea na yule mtaalamu, ameniambia niende mjini, niende na huyu mtoto ili akalishughulikie swala lake.
Lakini hahitaji gharama yoyote.
Ameniambia niende na pesa kiasi cha milioni 4.
Mume wangu, milioni 4 tunaipata wapi hiyo pesa?
Mke wangu, mi nadhani sio jambo la kufikiria sana, kwa sababu tuna vitega uchumi vingi. Tuna mashamba, tunaweza tukauza hata mashamba mawili ili mradi tuweze kumuokoa mtoto wetu. Au wewe unaonaje hilo?
Mimi naungana na wewe mume wangu, tufanye lolote mtoto wetu apone. Pesa zinatafutwa tu.
Pesa zinatafutwa, lakini uhai, mke wangu, uhai hautafutwi. Alo mtaalamu,
Habari yako kijana? Umefikia wapi?
ndo nipo katika harakati za kupambania hilo. Kwa hiyo muda si mrefu nitalifanikisha hilo. Naomba univumilie tu kidogo mtaalamu.
Unajua mimi nina mambo mengi, kwa hiyo jitahidi kufanya haraka.
Basi sawa, haina shida, nitafanya hivyo.
Nahitajika Kenya, kuna mtu naenda kumtibia, kuna mtu naenda kuweka mambo yake sawa, ana maduka, ana nini, ana vitu vingi sana, kwa hiyo anaenda kujiweka sawa. Kwa hiyo naweza nikasafiri huko, lakini nimeona si vyema kwa sababu yule mama ambaye amekuja, ambaye ni mkwe wako, mimi na yeye ni marafiki na ni ndugu sasa, kwa sababu tunasaidiana kwenye mambo mengi.
Asante.
Ya Rabbi, nijalie mwanao mimi jamani. Kweli umaskini huu, kesho unaweza kuamka maskini, kesho tajiri, tajiri, maisha yanakwenda nyuma narudi mbele, yanakwenda nyuma narudi mbele, jamani.
Heshima pesa umli,
Ndo huyu mtaalamu anasisitiza, inaonyesha kiasi gani kwamba anaithamini sana kazi yake.
Ni vizuri.
Basi sawa, wewe si unaenda sokoni? Basi nenda mke wangu, ili urudi mapema.
Sawa.
Sawa.
heshima pesa umli namba, hatukiwa dogo tapewa shikamo, ndo maana na kesha kuzisakama. Nijenge heshima, nijenge shikamo. He Mungu Baba, nishushe neema, usinitupe nishike mkono, napambana bado ni giza, nguvu tembo navuna zero, au nyota ya pesa sina, ama nyota yangu isha.
Hivi kwa nini tunapewa hizi kazi za kumtafuta mtu kama Tofa? Naona kama ni vitu ambavyo havieleweki.
Tofa ni mjanja mno, inabidi tutumie akili nyingi sana ili kumpata.
Najua tu akimkamata atamuua. Na mimi nishachoka ya mambo ya kuuaua mwanangu.
Usijisahaulishe Kidali. Kumbuka unatoka kijijini unakuja mjini, ulikuwa huna mbele wala nyuma. Alafu hata pa kuishi ulikuwa huna. Yeye Kapela ndo amekusaidia, amekupa mpaka kodi. Sasa ni vyema kama utafata maamuzi yake.
Bila shaka ni huyo Tofa kichaa wako, eh?
Usije ukasubutu kurudi geto.
Kwa nini sije Tofa?
Nimekwambia usirudi geto, kuna matatizo. Kapela ananitafuta.
Tofa, Tofa, Umeharibu nini tena? Halo? Halo?
Funga funga tuondoke.